يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الحق سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Enyi Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadith ambayo amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim wote wawili katika sahihi zao mbili, kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu atakaye kuwa nayo mambo haya matatu, wajada bihinna halawata al-iman, basi atapata utamu na ladha ya imani. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndio wanaopendwa zaidi kwake yeye huyu mwanadamu au huyu Muislam kushinda mwingine yoyote kati ya mbali na hawa wawili, yani mbali na Allah jalla jalalu na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mwenziwe kumpenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kitu kingine chochote. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, na mtu huyu achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kumtoa katika ukafiri akamtia katika imani, kama anavyochukia kuingia motoni. Ndugu Waislamu, haya maneno machache mliyasikia ndiyo yatakayokuwa anwani ya khutba ya Ijumaa ya leo bimashiatillahi ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatupa mizan kubwa sana kwa kila Muislamu, anatupa measurement, kipimo cha kila Muislamu kupima, kipimo juu ya imani ya kila Muislamu aliyonaye. Ndugu zangu tulioko hapa msikitini, sote tumeingia msikitini kuswali swala ya Ijumaa tukiwa na imani na tukiamini kwamba sisi ni waumini, ni Waislamu. Sasa hii imani ambayo ndio imetuleta hapa msikitini leo, tuko katika ibada ya swala ya Ijumaa. Hii imani ndani yake ina ladha, ndani yake ina utamu fulani, lakini kipimo chenyewe ni kwamba utamu huu wa imani, ladha hii ya imani, si kila mtu anaweza kuipata. Kwa maana ya kwamba unaweza wewe kuhisi au kudhani au kuamini kadhalika kwamba ni mu'min au wewe ni Muislamu, lakini swali ni kwamba je, ushawahi kuipata ladha ya imani? Ushawahi kuihisi ladha ya imani? Ushawahi kuhisi utamu wa ile imani, ile imani ulionayo na ile unayoiamini? Kwa sababu ladha hii haipati kila mtu, bali ni watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza yule ambaye amekamilisha mambo haya matatu ndiye atakayehisi ladha ya imani. Na kuhisi ladha ya imani kama wanavyobainisha wanazuoni, kama vile mwanachuoni al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala atuambia ladhatu al-iman au halawatu al-iman. Maana ya halawatu al-iman, hili tamko la utamu wa imani alilotumia Mtume sallallahu alaihi wasallama, maana yake ni istildhadhu at-ta'at wa tahammuli al-mashaqat liajli naili ridha Allah tabaraka wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya halawatul iman. Maana ya halawatul iman ni daraja ambayo Muislamu huifikia, akawa pale anapofanya taa, unafanya taa ukisikia raha. Ile taa unayoifanya huifanyi kwamba ni jambo atakakulifanya umalize uende zako. Hebu ngoja tuswali bana, tutoke katika hili faradhi tumalize swala ya faradhi. Hebu ngoja nitoe zaka katika mali, nitoke katika majukumu na masulia. Hebu nende hija nikakamilishe tu hiyo wajibu. Hebu nifanye jambo fulani la taa, kwa kuwa wafanya huna budi kuwa umeamrishwa kulifanya tu. Bali halawatul iman istildhadhu taat, ni kwamba ile taa ewe Muislamu unapoifanya yoyote ile itakayokuwa, wakati unapoifanya ile taa unaionea raha, na ina alama yake ile taa unapoifanya, unapoionea raha. Ikiwa ni swala, basi unaswali huku unasikia raha katika ile swala. Ukifunga mwezi wa Ramadhani, kila siku moja ya saum unaisikilia raha ile siku. Kadhalika saumu ya sunna, unapotoa sadaka, unapotoa zaka, unapomsaidia Muislamu, unapofanya jambo la kheri, unalifanya ukisikia raha wakati taa ile unapoitekeleza. Watahammuli almashaqat, na mashaka na mambo ya tabu kadhalika yanapokukumba katika maisha pia unayatahamali huku ukiridhia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Hii ndiyo daraja ya halawatul iman. Nani anayeifikia daraja hii? Alama, sifa ya kwanza, mizani ya kwanza ya kutaka kujua kwamba wewe je, umefikia daraja ya halawatul iman, ile imani ulionayo ushaisikilia utamu wake, ushaionea ladha ya ile imani ulionayo, ama ni kudai tu kwamba mimi ni Muislamu? Vipi wewe ni Muislamu? Angalia jina langu, mimi ni Muislamu. Angalia mimi naingia msikitini kuswali na Waislamu. Angalia mimi nafanya kadhaa na kadhaa. Sio hiyo mizani ya ladhatul iman. Sasa mizani ametokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kwamba awe Allah jalla jalalu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hawa wawili ndio unaowapenda zaidi kuliko kitu chengine chochote. Hakuna jambo, hakuna mtu, hakuna kiumbe, hakuna kitu ambacho unakitanguliza mbele ya Allah jalla jalalu katika mapenzi, wala hakuna kitu unakitanguliza mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallama katika mapenzi. Hata ahli yako, Hata watoto wako, hata mali yako, hata biashara, hata chochote unachokimiliki haizidi katika mapenzi ya kumpenda Allah subhana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alama ya mapenzi haya ni kwamba Muislamu hayuko tayari kufanya jambo lolote ambalo linakwenda kinyume na vile alivyoamrisha Allah subhana na alivyomwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu alama ya mapenzi ya kumpenda Allah jalla jalalu, alama yake kwenye Qur'ani Allah ametuambia alama yake ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kweli enyi mnaodai kwamba mwampenda Allah, kama kweli mapenzi yenu ni ya kweli kwa Allah jalla jalalu, fattabi'uni, basi nifuateni. Kwa hivyo alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ma hiya alamatu mahabbati Allah tabaraka wa ta'ala? Ittiba'u Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Si mambo makubwa, lakini katika kuyatekeleza ni mambo makubwa. Katika kutekeleza inahitajia iman, katika kutekeleza inahitajia kujitolea, inahitajia Muislamu kuwa ni mkweli katika yale mapenzi yake ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wala si mapenzi tu yawe ni mapenzi ya kudai. Idhan la budda min mahabbati Allah wa taqdimi mahabbatihi ala mahabbati kulli shay, wala budda min mahabbati rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa taqdimi mahabbatihi ala mahabbati kulli shay mimma siwah. Lazima haya mapenzi haya mawili yatangulizwe mbele ya kitu chengine chochote. Hii ni alama ya kwanza. Kwa hivyo alama hii ya kwanza ni tutangulize yale yote ambayo Muislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha, na Muislamu ajiepushe na yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuna kiumbe anayestahiki kupendwa zaidi yake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tadhhar mahabbatuhu fi hayatina bisuwarin wa ashkalin wa anwa'in. Mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanadhihiri katika maisha yetu kwa sampuli na mambo mbalimbali. Yanadhihiri katika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikathra, kumsalia kwa wingi salawatu rabbi wa salamu alayhi, hasa katika siku kama leo ya Ijumaa. Akthiru min as-salati wa salami alayya, kithirisheni katika kunisalia mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia. Kadhalik min mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam ittiba'u hadihi, ittiba'u sunnatihi, والتصديق بما أخبر به, والتصديق بما جاء به رسولنا صلى الله عليه wasallam, kuyakubali na kuyakwelisha yale yote aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafuata yale yote ambayo ametuamrisha kuyafuata salawatullahi wasalamu alayhi. Mizani ya pili, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ni kwamba Muislamu ili aweze kufikia daraja ya kuwa na ladha ya iman, ni kwamba una mwenzio Muislamu mwenzio ambaye unawajibika kadhalika kumpenda. Katika huquq almuslim ala almuslim, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe, miongoni mwa zile huquq ni Waislamu lazima wapendane. Waislamu lazima wasimame kuwa ni kitu kimoja. Mathalu almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu 'udhu tadaa lahu sa'iru aljasad bisahri walhumma. Waislamu namna wanavyotakiwa kusimama kuwa jambo moja, kusimama kuwa kitu kimoja ni mfano wa mwili wa mwanadamu. Pindi kiungo kimoja cha mwili kitakapodhurika, kiungo kimoja cha mwili kitakapokuwa kina shida au kina tabu au kina madhara, basi mwili mzima utakuwa katika hali ya uchovu, hali ya maumivu na hali ya kukesha. Leo Muislamu lau jino moja peke yake, jino peke yake litakuuma, Hakuna njia yoyote utaweza kulala usiku huo. Mwili wako mzima wote kuanzia kichwa mpaka vidole vya miguu vitashirikiana na lile jino kukesha. Huo ndio mfano aliotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Waislamu kuwa kitu kimoja. Katika hadithi nyingine, kalbunyan, Waislamu wote ni kama jengo moja ambalo linasimamishwa na mawe ambayo yameshikanishwa pamoja. Kwa hivyo wakati pale tunapopendana sisi Waislamu, iwe kupendana kwetu, mizani ya kupendana ni liajli llahi tabaraka wa taala, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Maanake ni kwamba yasiwe mapenzi ya Waislamu kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, yasiwe ni mapenzi kwa ajili ya kitu kingine chochote, yasiwe ni mapenzi kwa ajili ya biashara. Mimi nampenda fulani kwa sababu nafanya biashara naye, kesho biashara imekatika, simjui tena. Mimi ni fulani ni nafanya naye mapenzi kwa ajili kuna maslahi fulani ya kidunia na yatafuta kutoka kwake au nafaidika nayo. Kesho yale maslahi yamekatika, hatuna tena mapenzi kati yetu. La, sio hiyo mizani ya kupata halawat al-iman. Halawat al-iman inapatikana pindi mapenzi tunayoyajenga kati yetu sisi Waislamu yawe yamesimama mapenzi yale kwa ajili ya lillah tabaraka wa taala, kwa sababu yale mapenzi ya almutahabina fillah, haya ni mapenzi ya watu watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi ya watu ambao yauma alqiyama watakwenda kuwekwa fi dhilli arshi arrahman, katika kivuli cha arshi ya Allah jalla jalaluhu, yauma alqiyama yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu watakaokwenda kupata kivuli cha Allah jalla jalaluhu yauma alqiyama, rajulani, ni watu wawili ambao tahabba fillah, wamependana wameshikana kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Wamejuana msikitini, wamejuana katika taat, wamejuana katika mambo ya kheri. Tunaomba ndugu zetu tuliokaa mbele tusongee, ukiona nafasi mbele yako songea, ili upate kutoa nafasi kwa ndugu zetu walioko nyuma wanaoingia. Almutahabina fillah fi dhilli arshi arrahman, watakwenda kupata kivuli cha arshi arrahman, lakini kwa ajili ya sharti ya kwamba yawe mapenzi yetu kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Dunia inakuja kuondoka, maslahi hayadumu, maslahi ya kidunia haidumu, wala hayawi mapenzi ya ukweli, wala hayawi mapenzi ya uhakika. Ni mapenzi ambayo leo yako, kesho hayako. Kwa hivyo halawatul iman inapatikana Waislamu wawili wakipendana kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Na alama ya kwamba Waislamu wawili wamependana kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, alama yake ni kwamba watakuwa wanahimizana katika mambo ya kheri. Na Muislamu mmoja akimwona mwenziwe anafanya mambo yasiyokuwa ya sawa, atamrekebisha, atamwambia ndugu yangu, angalia unafanya jambo fulani, hili si jambo zuri katika Uislamu, hili halifai katika Uislamu, hili si jambo la sawa katika Uislamu. Watakuwa wanahimizana fil khairat, wanatekeleza ibada ya al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Lakini yatakapokuwa ni mapenzi ya maslaha, mapenzi ya kidunia, hata ukimwona Muislamu mwenzio, rafiki yako yule, hata anafanya uovu gani, huwezi ukamkataza, utaogopa, kwa sababu lau utamwambia pengine atakasirika, na akikasirika maslahi yankwisha, yamekatika. Sasa ile faida ambayo ulikuwa ukiipata itakuwa haiendelei tena, mambo yankwisha. Lakini idha kana almahabbatu lillah tabaraka wa taala fala takhafu fillahi lawmata laim, yakiwa ni mapenzi ya Allah jalla jalaluhu, na ukimlekeza mwenzio au ndugu yako Muislamu li ajli llah, fala takhafu min inqita'i hadhihi al-ukhuwa, hutahofia wala hutaogopa kukatika kwa ule udugu, kwa sababu ule udugu wenyewe umesimama katika mahabbati llahi tabaraka wa taala. Mizani ya tatu, ayuha almu'minun, an yakraha an yauda fil kufri, ni kwamba huyu Muislamu ukishakuwa umeingia katika Uislamu, sasa pale ukiwa katika Uislamu na iman, uchukie kurudi katika ukafiri, uchukie kurudi katika dhulumat al-kufri wa shirk, Uchukie kurudi kule kuliko na giza la ukafiri, kuliko na giza la shirki. Allah jalla jalalu kwa neema zake subhana, kwa fadhila yake jalla jalalu, akakutoa katika giza la ukafiri, akakutoa katika giza la shirk, akakutia katika nuru al-Islam, akakutia katika nuru ya tauhid, akakutia katika nuru ya sunna, akakutia katika nuru ya hidayah. Fala budda an takrah an tauda ila al-kufr, an tauda ila ash-shirk, an tauda ila adh-dhulumat. Sasa uchukie kwamba kule ulikotoka si pahala pa kurudi. Kila jambo ambalo limeshikana na giza la ukafiri ulichukie, wala usipende jambo lolote la ukafiri, hata likawa ni jambo ambalo limepambwa namna gani, hata liwe ni jambo ambalo limetumika majina mbalimbali, likapewa majina mazuri mazuri, likapewa rangi nzuri nzuri, likapambwa, likatengenezwa ili watu walikubali, lakini ni jambo la ukafiri, ni jambo la maasi, jambo ambalo limeshikana na shirk. Fala budda an tatabarraa minhu, lazima ujiweke mbali na mambo hayo, maana huko ndiko alikokutoa Allah subhanahu wa ta'ala, akakutia katika nuru ya Uislamu. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Je, atakuwa sawa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua moyo wake ukaingia ndani yake nuru ya Uislamu, atakuwa sawa na yule ambaye bado yuko katika dhulumati aljahli, bado yuko katika dhulumati za kufri na shirki? Kalla. Kwa hivyo lazima Muislamu afikie kiwango hiki cha imani, hata ikiwa Muislamu akafikwa na mtihani au msiba au janga la aina gani, asifikirie katu kurudi katika ukafiri, wala kurudi katika shirk, wala kuingia katika viza ambavyo Allah jalla jalalu amekuja kukutoa akakutia akakuonesha nuru ya hidayah na nuru ya imani, ile nuru ambayo kuna watu leo bado wanaogelea katika viza vya kufuru, wanagaagaa katika viza vya ujinga. Wewe subhanahu wa ta'ala akakuchagua akakutia katika nuru ya imani. Umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii kubwa. Leo inakuwaje Muislamu anakumbwa na mtihani, mtihani wa kimaisha ambao uliwakumba waliokuwa wema kuliko sisi, waliokuwa bora kuliko sisi, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo gani ambalo leo Muislamu wewe utalipata wale waliotangulia hawakulipata? Jambo gani? Nini? Njaa? Ikiwa njaa itakukaba, walitangulia watu ambao walikumbwa na njaa mpaka wakawa wanakula miti, wanakula magamba ya miti, wanakula majani, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Shi'ib Abi Talib, amefungiwa, amefanyiwa sabotage, hakuna chakula kinaingia katika Shi'ib Abi Talib sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ya tauhid, kwa sababu ya kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sanadidu Quraish wakatangaza hakuna kuwapelekea chakula watu wa Bani Abi Talib, watu wa Abdi Manaf. Hao ni Mtume sallallahu alaihi wasallama na familia yake, wakiwemo kina Khadija radhiyallahu anha na sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ni lipi geni ambalo litakukumba katika maisha ambalo wale waliotangulia hawakulipata? Nini? Shida gani? Chakula? Shida gani? Kazi? Shida gani? Nyumba huna? Hakuna jambo ambalo wale waliotangulia hawakulipata. Lakini madha faalu? Je, walirudi katika dhulumat al-kufri? Walirudi katika ukafiri, wakaletewa chakula na missionary, wakaletewa chakula na baadhi ya watu makafiri, wakaambiwa haya, shikeni unga hii na sukari na michele, ukaacha ukauza dini ya Uislamu, ukarudi katika ukafiri kwa unga, kwa mchele na mafuta. Unauza la ilaha illa Allah, unauza tauhid, unauza iman.
Kwa ajili ya mchele na kipande cha unga na mafuta. Madha taqulu li rabbika yawm alqiyama? Lau utakufa katika hali hiyo ambayo umeingia ndani yake, utamwambiaje Mola wako jalla jalalu subhana, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin? Utafufuliwa ukiwa umeiuza imani, unafufuliwa ukiwa umeiuza tauhid kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya school fees ya mtoto unauza tauhid. Unaambiwa toka katika Uislamu, tutakusomeshea watoto wako bure. Ukasema naam, hii ndio dini. Nauza la mbali Uislamu, naingia katika dini ya ukafiri. Unaingia katika shirki kwa ajili ya dunia ambayo utaishi ndani yake miaka michache ya kuhesabika. Kam taishi, siku yako itafika, utaingia katika mchanga na kuna maswala yanakungoja. Malaikatu Rahman subhanahu wa ta'ala wakuulize swala la kwanza, man rabbuka? Ufikirie ule mchele uliopewa, ufikirie ule unga uliopewa, ukamkufurisha Mola wako jalla jalalu, uende ukamwambie maneno ambayo utashindwa kuwaambia wale malaika ambao watakuuliza. Hapo ni kabla hujafanyiwa hisabu na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, tuchunge imani yetu, tuchunge tauhid, tuchunge hii iman na tuikuze na tuiangalie na tuwe tunaipitia kila wakati, na saa zote tusimame na hii mizan aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusimame na mizani ya kumpenda Allah jalla jalalu. Na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya ibada kwa wingi. Ibada kubwa utakayoifanya ili ufikie daraja ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, as-sala. Hakuna ibada inayoshinda sala ambayo inakuleta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na karibu zaidi na Allah jalla jalalu ili umpende. Shikamana na sala. Na ndio leo kuna jengo misikiti kila leo, walillahi alhamd. Limadha? Liiqamati salah, ili kusimamisha sala. Misikiti inajengwa ili watu waswali. Haijengwi misikiti kwamba ni mapambo, haijengwi misikiti kwamba ni majengo tu yanajengwa kama nyumba zingine. Abadan, misikiti inajengwa liiqamati salah, liyu'bada Allah wahda, ili aabudiwe Allah jalla jalalu mmoja peke yake. Leo Waislamu, ikiwa kumejengwa msikiti, watu wakapuuza swala, watu wakakimbia swala, wakashughulika na dunia, wakashughulika na biashara, hasara ni kwao, wala katu hawawezi kuiona ladha ya iman wala halawat al-iman. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuchukie kurudi katika ukafiri na kurudi katika shirki, kurudi katika ujinga, kurudi katika mambo yasiyofaa na mambo ya maasi, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatuonesha nuru ya iman na nuru ya sunna na nuru ya tauhid na nuru ya ilmu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika haya. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Wa'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة جميعا وعنا معهم بمنك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن واجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.